I go by the name Yankee the Smart Fantastic Machine Aipa. Chungu lakini dawa. Hapa leo bwana nipo Mahakama Kuu ya Pombe. Sema leo ni siku ambazo sio za kazi kwa watu ambao wanafanya kazi kama hizi. Lakini all in all niko na mabrothers wangu hapa wakali wa hizi kazi. Huyu hapa anaitwa Brother Sabiti. Nakuaje mzee wangu?
Kama kawaida baba.
Uhakika?
Ah, uhakika mwanangu.
Bwana brother, kwanza samahani. First of all, na swali la kiuzushi hapa nataka nikuulize.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Uko tayari?
Niko tayari baba.
Changamoto gani unaipata kwenye kazi yako hapa leo?
Ah, changamoto nyingi kama unapata changamoto kwenye kazi zako na mimi changamoto hizo zinazipatia katika kazi zangu.
Lakini inaonekana changamoto zinatofautiana.
Ni sahihi changamoto zinatofautiana lakini kila mtu ana changamoto yake.
Yeah. Wewe ni mpenzi wa muziki.
Ah, sana sana tena.
Sasa tarehe 28 hapa nadhani ushapata update za matangazo ya MC Zomofan. Unawashauri nini wapenda burudani? Maana hii inaitwa time off, tunakwenda kufunga mwezi kibabe.
Ndio. Ndio.
Unajua Chalinze lazima tuwe na mashosho kama haya nayo iinuke.
Sawa, sahihi, sahihi.
Tunaona mikoa zetu huko wana party, wana enjoy otherwise.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo Brother Sabiti, wewe ukiwa kama mpenzi wa muziki wa Singeli na huyu hapa anaitwa MC Zo, maisha yangu maseke, si unajua
Kwanza wewe MC wenyewe kwanza wa moto, wewe mtaja huyo jamaa ni mtu wa moto.
MC Zo.
Ehe, kwa hiyo ni wa moto. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anapenda starehe, kama huyo mtu hawezi kumsikiliza, basi atakuwa kidogo ana upungufu wa akili, lakini huyo mtu wa moto kwanza unameta hapo Chalinze, kwanza hiyo Chalinze vibe yake itakuwa kubwa, kwanza kama pombe yani.
Mahakama ya Pombe. Sabiti, usitie neno taaribu, usitie neno taaribu.
Kwanza lazima apite yani. Haya.
Baba baba.
Hiyo hiyo.
Mambo.
Yani kama kaa bwana.
Acha bwana.
Yani
Na furahi nikikuona, nipe tano, inakuwaje?
hizi hapa hizi.
Unaenda kama nani yani?
Naendaka kama mtu mzima kongo yani.
Kongwe.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Hapa nikaruke sana kwa mwanangu wa mzee man.
Lazima ukaruke sana pale The Partners.
Barida bwana.
Umetisha kula 5 hizo mzee. Sasa je, kama bwana, kwanza mimi napenda niwaambie watu wa Mahakama ya Pombe, kati ya watu ambao wana respect sana kwenye haya mambo ni nyie.
Sana kama kawaida.
Si mnaonaga hata nikija na mapia inabaki hapa
Sana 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 sana, lazima upaki hapo.
kwa sababu nawaheshimu.
Japo muulize tu COVID.
COVID.
COVID 19, uliza tu COVID 19 iko wapi?
Bwana, siku hiyo ya kesho hapa mje na vidude vyenu pale.
Ah, kama kawa mwanangu.
Omi kaniambia atawapa ofa. Kiingilio ni shilingi 5,000 lakini mkija na 3,000 3,000 bosi wangu ataongezea. Faza heshima yako.
Safi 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 safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
We ni Msambaa au umetokea mkoa gani kwanza?
Mimi ni Chuga, ni Chuga, ni Chuga.
Ah, Chuga.
Yeah.
Babilai.
Yeah.
Hatari. Wamevaa Chuga walishasema kwamba ule mji wao utengwe, yani uwe iwe nchi nyingine.
Ile Kenya.
Ile Kenya.
Ile Kenya.
Bwana, hapa niko nawasalimia tu. Ngoja tu tune off, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Go by the name Yankee Smarter. Hivi ndo zetu, na hapa ni Mahakama ya Pombe. Tunazima zote, tunawasha moja, mganga kaagiza mchicha.
Ila kesho usisahau kumleta huyo mtu.
Huyo.
Je naye uje naye pale salama pale.
Hapa kesho uhakika kama kaida yangu. Kama kaida yangu ataimba kambambia bambia bambia.
Na kama kesho nafunguliwa.
Tunaendelea chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Be careful. Hapa ni kwa wanangu, yani nitafanya vurugu zangu zote, lazima nidondoke hapa, lazima nidondoke hapa. Inakuwaje?
Shega mwana.
Unaenda kama nani?
Uhakika naitwa Manoma Mklasi.
Manoma Crust mkali.
Ah, mkali.
Vipi lakini?
Uhakika sana.
Mishe Mishe Town, si ndio?
Shega. Yeah.
Bwana mkali, tuna jambo letu of course, nadhani update tumeshazipata. Sawa, sisi tunapita tu kuweza kupata update jambo letu mtaani wamelipokeaje. Tarehe 28 siku ya kesho Agosti 2026 tuna show na MC Zo.
Maeneo gani?
The Partners Lounge pale. Najua matangazo mengi sana, si unajua namna gani mpaka nyinyi boda boda mpaka msimamishe pikipiki msome bango.
Ndio.
Ila PA ndo nakuja kumaliza.
Ah, mambo yote.
Kiingilio ni shilingi 5,000.
Sahihi, sahihi.
Package ya bei ya Kitanzania.
Ndio.
Hivi mnoma, wewe 5,000 inakushinda.
Ah, anatoa.
Mchongo mdogo.
Ah, uhakika.
Mtu mwenyewe yule maisha yangu maseke, si unaelewa?
Ah, mwanetu yule bwana.
Kibubu changu si nchiti baby, au vipi?
Ah, mwanetu sana.
Neno moja kwa wanachalinze wapenda burudani kuhusiana na show ya MC Zo siku ya tarehe 28 Agosti.
Ah, uhakika tutamsupport mwanetu.
Wingi wa kuzidi.
Ah, wingi wa kwenda sana.
Si ndio?
Yeah.
5 za kwako hizi. Njoo. Nasikia hii ukinywa hii supu ya huyu ni nani anamuita pweza. Ukinywa supu ya pweza hata kama umemchukua namna gani umetoa 30 hela, moto atauona. Ni aje mzee?
Safi.
Unaenda kama nani?
Awazi.
Lasi.
Awazi.
Awazi, ni aje mzee?
Safi.
Na mwanangu, vitu vyako hapa naviona kabisa viko lele lele. Wewe ni mpenzi wa muziki.
So sana.
Sio sana, lakini mara nyingi sana unanionaga na pitaga pitaga. Sasa kwa vile sio mpenzi sana muziki, naona wewe upo keep busy sana na biashara. Kesho tuna show yetu pale The Partners Lounge ya MC Zomofan na itafanyika kuanzia majira yale yale tunayofanyaga. Kwa vile wewe sio mtu wa mashow show sana, unavyonionaga hapa na kujaga hapa na mishemishe zangu, unawapa motivation gani au unawashauri nini watu wa Chalinze wapenda burudani kuhusiana na kesho pale The Partner?
Mimi naambia wote karibuni sana kwenye shughuli, kwa sababu shughuli ni watu na wao wamekuja kwa niaba yao.
Yeah.
Oh, basi wakaribie waone shughuli inavyoendelea.
Unapozitafuta ujue kutumia.
Ujue kutumia.
Sitie neno.
Hapo.
Taaribu. Nakubali mwanangu. Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania. Yaani ukimwona bodaboda anatoka nyumbani anamwaga mke wake, mama naenda kupambana, ni dua nyingi tu zinahitajika.
Kweli.
Sababu unatembea na hatari nyingi baba langu.
Hatari nyingi.
Lakini sasa kwenye hiyo hatari ukipata hela usiache kutumia.
Kweli.
Si ndio? Kesho tuna show, unasemaje? Ya MC Zomofan mkali.
Lazima tuje.
Sasa je? Sitie neno taribu. This is the Kibode TV back to back, behind the camera Omi, my brother from Mwanza Maza, na huu ndio street yangu ya Masela. Nataka nenda kwa mwanangu Anodi pale nikamfanyia interview Anodi pale. Tutaiunganisha hiyo. Let's get it.